Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwenye time nyingine ya kuweza kuenjoy kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Frida Amani Fifi. I say uko poa?
Ni aje?
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Yes, anatubless.
Sawa. Kulikuwa na dude fulani hivi na Mnyamwezi kabisa Young Lunya. Project ilikuwa kubwa sana, hongera kwanza.
Asante sana. Yes.
Ni muda umebaki mchache sana kumaliza mwaka mwanangu. Tutaishia pale au kuna
Mimi projects nyingi sana zinakuja, zinaendelea na zitaendelea kutoka. Nilisema kwamba huu mwaka kuna vitu nilikuwa namalizana navyo na nimefanikiwa kumalizana navyo. So unaona hiyo unajua ni mwezi mmoja umepita hapo tayari ngoma imeshatoka. Baada ya nyuma hapo ilikuwa Talk to Me Nice na Moni. So ni mkimbizano huo huo, nitaendelea kuachia ngoma mpaka mwaka tunamaliza, mpaka tunapofungua mwaka ujao. Yaani na projects nyingi sana. Yeah.
watu huwa hawaongei vizuri na wewe mpaka uka talk to me now.
Watajua wenyewe. Hatuishi nao.
Lakini huwa wapo watu ambao wasanii labda.
Of course, not wasanii, but that's life. Ni kuna mtu tu, yani kwenye maisha sio kila mtu ataongea na wewe vizuri. So sometimes you remind people that talk to me nice. Hatuko level moja mazee, ongea na mimi vizuri. Namna ni hiyo.
Madam President pia ilikuwa ni bonge ya project kutoka kwako. Nadhani kuna kitu ulikichukua kwenye maisha ambayo tunaishi na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeah. Binafsi
Vitu vingi sana, lakini mimi nitaendelea kusema mama ni sura ya kwamba binti yoyote anaweza akawa chochote kile. So kwa wanawake, kwa wasichana bado inatupa nguvu kubwa sana. So nitasimama kwenye upande huo kwamba ina tu remind kwamba binti anaweza kuwa chochote, tukijituma tunaweza tukafikia ndoto zetu. So mimi naamini hicho ni kitu kikubwa sana mama amefanya kwa muda mrefu sana. Yes, vitu vilikuwa vinafanyika, wanawake wanafanya, lakini kuwa na rais imetusaidia sana. Yaani imezidi kuboost nguvu hata manyumbani kwa mama, mtoto wa kike anaendelea kuwa appreciated. So mimi nitasimama kwenye upande huo. I believe hilo ni jambo kubwa sana ambalo kupitia yeye tunaliona na linaendelea kufanyika. Yes.
kuna msemo wa Waswahili unasema ukiacha achika. Sijui walifikiria nini. Fifi anasema ukiachwa ng'ang'ania.
Yaani nilikuwa nafuatilia the way ex Shanti yuko na Nelly. Rudi kwa ex wako mzee, rudi ana.
Rudi kwa ex.
Rudi kwa ex. You don't know what happened between you two mpaka mkaamua kwenye mahusiano. So sometimes unaweza ukachana na mtu alafu ukaenda huko kwingine kote, yani kila mtu unayekuwa naye it's not working. Go back to your ex. Yes.
Unachana na mtu alafu unajikuta kuna vitu vingi ambavyo unavikumbuka kutoka kwako. Vitu vitatu ambavyo unavikumbuka kwa ex wako.
No, not really. 'Cause mi na ex wangu tumeachana muda mrefu sana. Sina ninachokumbuka kutoka kwake.
Unachokikumbuka.
Yes, labda akitokea aje tuanze kutengeneza vitu vipya vya kukumbuka. Kwa sababu mpaka tuliachana kwa kuna mambo mengi ambayo hayakufaa. So maybe atajibalance, tutatengeneza mapya. Yeah.
So special kwa mtu uliye naye kwa sasa hivi anachomzidi ex wako ni kitu gani?
Okay, hatujawa official kama kwenye mahusiano, lakini ninachopenda kutoka kwake anasikiliza. So nadhani kama tutaweza kuendelea kusikilizana hivi tunaweza tukafika mbali.
Watu mjao ile official kwenye mosi.
I wouldn't call it official. Yeah.
Na mna muda gani sasa?
Muda tu. Lakini I wouldn't call it official.
Mwaka hivi.
Wewe umeenda mbali. Yaani wewe achana na muda, ila I wouldn't call it official. Bado kwa sababu official ni nini? Official na vitu vingi sana. Familia yangu imjue, familia yake nijue. Kuna vitu ambavyo nina tabia navyo havifahamu vyote, tuelewane, tuwe tunaambiana kabisa kwamba tuna mipango labda mwakani maybe tunaweza tuka, I don't know, anything can happen, I don't know.
Kaona.
So we haven't reached that level, but so far nampenda.
Kwenye mipango yako wewe ya kimaisha kwenye kuingia kwenye swali labda la ndoa na nini ipo vipi? Mwaka huu.
Sijaliwaza kwa mwaka huu. Huu mwaka ndo umeisha, nawazaje ndoa mwaka huu umeisha? Sijui.
Yaani labda tunavyodondoka hapo Januari, si Disemba unaweza ukaenda zako Arusha.
I don't know. I don't know. I think love is crazy. It can happen anytime. Na Mungu akini bless mimi, it can happen kwangu. I am good to go. Hata ikiwa kesho. Nitafunga hiyo ndoa, nitazaa watoto. I am ready to have those things. Yeah. Mungu akibariki tu. Isiwe ni mimi hapa eti ndo sitoforce, but Mungu akisema it is your time right now. Kuna watu wanaoana wakiwa na miaka 18 and they're happy in a relationship. Kuna watu ambao wanaoana wakiwa na miaka 60 huko lakini wanakuwa wana furaha. That's how it is. So I wouldn't force anything. Yeah.
Rafiki yako wa karibu ambaye ni msanii pia Mwasiti amezindua project yake ya Kipepeo Mweusi kwa ajili ya kuwatetea wasichana, wanawake ambao wapo kwenye sanaa lakini wanapitia unyanyasaji. Frida yupo kwenye muziki, yupo kwenye sanaa kwa muda mrefu. Hii hali ya unyanyasaji wewe imeshakukuta, lakini pia ushawahi labda kukutana na story ya binti ambaye amekutwa na vitu vya aina hiyo?
Oh yes. Sanaa yetu ni hii. Mimi haijawahi kunikuta per se, lakini najua watu wengi sana waliokutana nayo. So kunyanyaswa kingono, kunyanyaswa kisaikolojia, kuambiwa utaweza, vyote hivyo vinatokea kwenye hii sanaa yetu. So kwa Mwasiti kutuletea kitu kama hichi, kwanza namshukuru sana. Anaendelea kuwa, unajua the way tunapiga kelele ya jambo hili ndivyo ambavyo litakavyozidi kupungua. Na unajua hivi vyote vinatokea kwa sababu tuna ndoto kubwa ambazo tunataka kuzifikia, na ili kuzifikia unakutana na vitu vingi sana hapo katikati. Tuendelee kuomba Mungu atuendelee kutusaidia milango yetu iwe rahisi tunavyoingia, lakini pia watu watafute namna ya kujiheshimu bana. Yaani haiwezekani wewe labda ni producer au ni nani direct or whatever, tokea umewaona wakianza kwenye industry wasanii wa zamani mpaka leo bado unatongozaga tu. Like what's wrong with you man? And balance, like find a way. Yani najua ni
Ni tabia producers wengi na watu walioko kwenye muziki
sijui, lakini chochote ni kitu ambacho kinatokea. I wouldn't say ni tabia za producers wengi, sio kauli sahihi. Najua kuna ni tabia za producer wachache ambao wako kwenye industry wanafanya vitu kama hivyo, wanasababisha mabinti watu wanapitia vitu kama hivyo. Wajibalance, wajiheshimu kiufupi.
wajiheshimu. Sawa bwana Frida, umeniambia project zipo na zinakuja. Ulikuwa na safari ya Marekani bwana. Yeah, tukaona posti zile zilikuwa ni hatari kwamba vitu ni tofauti bwana huku. Nini. Kitu cha tofauti ambacho pengine unaposafiri, najua kuna vitu unavichukua kama funzo la maisha na vitu unavyovifanya kwenye sanaa yako ya muziki. Kuna kitu chochote ambacho umekifanya kule kwa ajili ya muziki wako labda?
Of course, kwanza nilienda kwa sababu pia nilikuwa nominated kwenye upande wa mazingira na nimeshinda ile tuzo. So hiyo kisanaa yangu nimefanya kitu kikubwa sana. Lakini pia nimeconnect na watu ambao wanaweza kuendelea mtaziona zinakuja, ambazo zitazidi kuendelea kusaidia sio tu jamii yangu lakini pia kwenye mziki wangu. I've met different producers, nimekutana na watu ambao naamini kupitia wao kuna mahali ambapo tutasogea. So hicho ni moja ya vitu ambavyo nimejifunza. Lakini pia system ya mziki Marekani obviously ni kubwa kuliko ya kwetu mara 50,000. Yani sio ya kawaida. So nadhani ni kitu ambacho sio mimi tu, viongozi wetu wanaona, wanatoka kwa sababu na wao wana experience. Labda wataweza kuendelea kutusaidia system iwe tofauti kidogo. Yes, kwa sababu I think yani kivyovyote vile bado wasanii wa Tanzania hatujanufaika na mziki kwa ukubwa sana. Yani walionufaika ni wachache sana, unaweza kukuta hata sio kwa sababu ya mziki. So let's keep on pushing. Najua viongozi wanatoka, the more exposure, the more you see things, the more you want to build those things hapa Tanzania. So I hope zitafanya kazi, wanaendelea kuchukua vitu kutoka kule wanatuwekea pia, vizidi kurahisisha mambo. Yeah.
Sawa. Comment za mtaa za mashabiki wa muziki ni kwamba Frida ni moja kati ya best female rapper. Nadhani wanakuweka kwenye namba moja kabisa. Hongera kwanza kwa hilo. Lakini pia Young Lunya ni mtu ambaye umekuwa ukifanya naye kazi. Anatajwa pia kuwa male rapper bora kabisa. Kwako wewe pia Young Lunya ni rapper wa kiume bora kwa sasa hivi namba moja.
Of course ni rapper bora kabisa. Yaani huwezi ukasema kwenye marapa wa Tanzania usimtaje Young Lunya kama one of the best rappers. Of course he's the best.
Ukimweka kwa numbers sasa anakaa kwenye namba moja.
I don't do numbers kwa sababu mziki haufanyi ki numbers. Yaani tukikaa tukiangalia kiukweli, ukisema habari za numbers zitatusumbua kidogo, lakini of course he's the best. Yaani no doubt about art ya Young Lunya. Yaani ni rapper noma, hujawahi kuona. Yes.
Ni mtu noma kabisa.
Kabisa. Yani yoyote yule ambaye hata yeye huyo ambaye labda kuna rapper anajisi labda yeye yani anataka kujiweka kwenye manamba au nini, ambaye anasema Young Lunya sio rapper bora, kuna tatizo. He's one of the best we have here right now kwenye kila kitu, kuanzia tukiachana tu na mziki ambao anaufanya, lakini mapokezi pia ya mashabiki kwa Young Lunya huwezi kuikimbia hiyo. So he's the best. Yeah.
Sawa Frida, bwana tumalizie hapa kwenye huu mtupio bwana. Bwanga fulani hivi.
Beki limeloa matope, unajua tena huku na
Bwanga fulani hivi mvua hizi bwana. Lakini bwanga fulani hivi limekaa. Hii ni designer amefanya au umenunua tu?
yeah. Hii nimenunua tu. Yeah.
Nikiangalia hiyo ya juu na hii nikaona kama designer fulani hivi kafanya yake.
Sio designer, hii nimenunua tu ndugu yangu.
Suruali umenunua
Suruali sijui nimenunua shilingi ngapi, lakini nimenunua Forever 21. Kwa hiyo dola fulani fulani tu. Sio nyingi. Dola za kawaida tu
dola kadhaa zinafika 20.
Na kuzidi.
Zinazidi 20.
Ni zaidi ya $20. Yeah.
Hii ya juu
Ya juu nilinunua, hii nimenunua Bongo, sikumbuki ilikuwa shilingi ngapi, inawezekana 40,000 au 30,000, kitu kama hicho.
kwa bongo.
Suruali ndo hujanunua Bongo.
Suruali sijanunua Bongo. Hii ni Forever 21 original.
Hereni, miwani ukiangalia na saa uliovaa mtoko wako leo umekuwa umekosti kama
Miwani nilimuibia mtu nje, sijui ni shingapi. Saa nimemuibia Roma, ilikuwa ni saa ya Roma. Hereni nimechukua ni 10,000 tu, basi hapa hapa Bongo, kwa hamna mambo mengi.
Hii saa umemwibia Roma bwana. Wewe unaweza ukawa na majibu sahihi. Wabongo bwana anauliza sana. Hivi Roma anafanya nini kule Marekani? Mbona anaishi yani maisha.
Anaishi, anaishi, anaishi. Kwani wewe unadhani anafanya nini?
Shughuli za kila siku anazofanya kule anafanya nini?
Anaishi, anaishi, anaishi.
Sasa si akawa ashakuwa house boy kule.
Sasa mnenda wewe unamwona houseboy yule, shauri yenu.
Wewe umekutana naye, tupe kodi.
Anaishi, mimi sina kodi yoyote. Roma anaishi.
Umemkuta tu anaishi.
Anaishi. Yaani kiufupi anaishi.
Anaishi. Na anaishi vizuri.
Kinoma, anaishi mwenetu.
Yeah.
Yeah.
Sawa bwana Frida, nakushukuru kwa time yako, lakini pia harakati ziendelee.
Bless you bro, bless you bro.